Sport Updates ndani ya SamMisago TV. Mimi naitwa Idi Mula, mwanamichezo wako ambaye nakuletea masala mbalimbali ya kimichezo yaliyojiri hapa na kwingineko ulimwenguni. Hakikisha unakuwa nasi mpaka pale tutakapofika tamati. E bwana, stori kubwa ni kwamba Mbwana Ali Samatta anaichezea klabu ya Aston Villa jana wakati anaingia katika dimba la Villa Park huko nchini Uingereza katika mji wa Birmingham, alikuwa amevaa begi fulani hivi la kampuni ya Louis Vuitton, na begi hilo linasemekana kuwa na thamani ya pesa ya Kitanzania milioni 3,600,000. Shaffih Dauda aliposti katika ukurasa wake wa Instagram akiwa anaelezea thamani ya begi hilo, linasemekana kwamba lina thamani ya milioni 3,600,000, lakini begi hilo ni sawasawa na paundi 1220 ambayo ni pesa ya Kiuingereza. Hata ukiingia katika mtandao wa Google, ukigoogle begi hilo aina ya Louis Vuitton utalikuta pale na thamani yake ni sawa na paundi 1220, sawa na milioni 3,600,000. E bwana, ni pesa kubwa sana, lakini unaweza ukaichukulia ni ya kawaida sana kwa Mbwana Ali Samatta kuvaa begi lenye thamani ya shilingi milioni 3,600,000 wakati anaingia katika uwanja wa Villa Park. Na ikumbuke kwamba Aston Villa amepata ushindi wa bao 2-1 dhidi ya Leicester City na kufanikiwa kutinga katika hatua ya fainali ya michuano ya Carabao. Kwa hiyo leo anamsubiri Manchester United au Manchester City mmojawapo waingie katika fainali hiyo ambayo itapigwa katika uwanja wa Wembley. Story ambayo nimekuletea imekuwa sponsored na MBet. Hii ni nyumba ya mabingwa ambayo inakusihi mwanamichezo utandike mkeka wako uzuri kabisa, bila kusahau mechi ambazo zinaendelea barani Ulaya na kwingine kote ulimwenguni, bila kusahau mchezo mkubwa hii leo ni Manchester Derby, lakini wanakutana katika michuano ya Carabao Cup nusu fainali ya pili, ambapo leo Manchester City akiwa pale katika uwanja wake wa nyumbani wa Etihad atamkaribisha United bwana. Bwana, kuhakikisha wanapata ushindi kuelekea katika mchezo wa fainali ambayo anacheza na Aston Villa ambaye jana amepata ushindi. Kwa hiyo hakikisha unatandika jamvi lako kwa umakini kabisa ili kuweza kupata kiasi chochote ambacho unakihitaji. MBet ni nyumba ya mabingwa. Bila kusahau tuko na DStv wanakuambia tia kitu upate vitu. E bwana, ukinunua kifurushi cha family unapandishwa kwenda kifurushi cha compact, lakini pia ukinunua kifurushi cha compact unapandishwa kwenda kifurushi cha compact plus. DStv wanakuambia tia kitu upate vitu. Sasa kwa nini wewe usilipie kifurushi chochote kile ambacho kipo ndani ya uwezo wako ili kuweza kupandishwa kwenye kifurushi cha juu zaidi? Wanakuambia tia kitu upate vitu. Zilikuwa ni Sports Updates. Mimi naitwa Idi Mula na hii ni SamMisago TV. Hakikisha hauwezi kusahau kusubscribe YouTube channel yetu.